Karibuni tena wapenzi watazamaji wa Geita TV Online. Leo nitakuletea historia fupi ya kwaya ya Sauti ya Jangwani. Sauti ya Jangwani ni miongoni mwa kwaya kongwe za kanisa la Waadventista wa Sabato zilizopo nchini. Kwaya hii imedumu katika huduma ya kumsifu Mungu kwa njia ya uimbaji kwa takribani miaka 31 sasa. Kwaya hii ya Sauti ya Jangwani ilianzishwa mnamo mwaka 1987 mkoani Shinyanga, ambapo ndipo yalipo makao yake makuu. Ujio wake katika mji wa Katoro umepokelewa kwa shangwe kubwa kutoka kwa wapenzi na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato pamoja na madhehebu mbalimbali mjini hapa. Kanisa la Beroya lililopo Katoro ndio walipata ugeni huo mkubwa. Sambamba na hilo, kwaya ya vijana Beroya inazaniwa kuwa itakuwa miongoni mwa kwaya kubwa za kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Katoro na Tanzania kwa ujumla,
Edeni, kila jiwe la thamani, kifuniko chako hakiki ya kuti manjano alimasisho hamu.
na hata kufuata nyayo za Sauti ya Jangwani. Ujio wa Sauti ya Jangwani kanisani Beroya Katoro ulipokelewa kwa shangwe kubwa. Katika kuwakaribisha wageni hao, kwaya ya vijana Beroya ilitangulia kwa kuimba wimbo mzuri pamoja na kwaya Geita Central kutoka mkoani Geita.
Mwana wa seremala, Mungu pamoja nasi, aliyezaliwa zizini mwa ng'ombe na aliye mfalume wetu.
Sauti ya Jangwani baadaye iliimba nyimbo zao nzuri zenye ujumbe mzuri wa kumsifu Mungu.
Hakuna lugha ya kutosha kuelezea ya mbinguni, kwani macho hayajaona, sikio halijasikia. Ni kushangaa, ni kushangaa, ni kushangaa wote, ni kushangaa, ni kushangaa.
Hii ndiyo kwaya ya Sauti ya Jangwani kutoka Shinyanga, kwaya kongwe ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Mimi ni Yohana Malima na hii ni Geita TV Online.